Ndugu Watanzania wenzangu, napenda kuwaalika na kuwakaribisha katika mkutano mkubwa wa kimataifa wa korosho ambao Wizara ya Kilimo kupitia Bodi ya Korosho inauandaa. Ni mkutano wa kihistoria na ni mkutano wa kwanza sisi kama nchi tunaandaa. Na niwaeleze tu katika mkutano huo wenye kauli mbiu ya kuwekeza katika korosho kwa maendeleo endelevu. Kwa hiyo ni mkutano wenye lengo la kuongeza mnyororo wa thamani katika zao la korosho, hususan katika uwekezaji katika mashamba, ubanguaji wa korosho, uongezaji wa thamani. Kwa hiyo hayo ni sehemu tu ya mambo ambayo tunakwenda kuyaboresha, na lengo lake ni kwamba kuhakikisha kwamba korosho inakuwa na soko la uhakika na endelevu ndani pamoja na nje ya nchi. Ndugu Watanzania wenzangu, mkutano huo utazinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Isidori Philipo Mpango kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2023 katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ninawaalika wadau mbalimbali hususan wakulima, wafanyabiashara, wawekezaji katika korosho na watafiti kuja kushiriki katika mkutano huo. Na njia pekee ya kujisajili ili uweze kushiriki zipo na wizara yetu pamoja na bodi wamezitoa, ambapo tunawahitaji wadau wote waweze kushiriki. Niwaeleze tu kwamba Wizara ya Kilimo kupitia Bodi ya Korosho imekusudia kuinua zao la korosho na kulifanya kuwa moja ya zao kubwa litakalochangia pato la taifa, lakini vile vile pato la mtu mmoja mmoja kwa maana ya wakulima pamoja na wafanyabiashara wa zao la korosho. Hivi karibuni nchi yetu kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa kinara katika kuendeleza diplomasia ya kiuchumi, na sisi kama Wizara ya Kilimo kupitia maono ya Mheshimiwa Rais tumekuja sasa na diplomasia ya kilimo yenye lengo la kuongeza mnyororo wa thamani katika mazao mbalimbali, lakini kwa sasa kupitia mkutano huu tunataka kuhakikisha kwamba korosho ndio inakuwa moja ya zao hilo linaloanza kunufaika na mkutano huu katika kuongeza thamani ya zao hilo. Kwa hiyo tunawaalika vijana na kina mama ili kuja kujionea fursa zilizopo katika zao la korosho, kama ambavyo sisi Watanzania wote tumekuwa mashuhuda wa miradi mikubwa inayoendeshwa na wizara yetu, hususan mradi wa BBT kwa maana ya Building Better Tomorrow ama Jenga Kesho Iliyo Bora, ambayo imekusudia kumuinua kijana na mwanamke wa nchi hii, sababu tunaamini kwenye kuwainua makundi hayo makubwa mawili, maanake ni kuinua pato la taifa, ni kuinua kilimo na kukifanya kuwa cha kisasa. Kwa hiyo tunawaalika zaidi ili waje kupata fursa hii. Niwathibitishie na niwaondoe shaka wa Tanzania, mkutano huu utakuwa bora na wa kisasa. Bahati kubwa tulionayo sisi kama taifa katika mkutano huu, mkutano huu utahudhuriwa na wadau mbalimbali duniani zaidi ya 500 na pia wakiambatana na nchi 33 zinazolima korosho, zote zitashiriki. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani mkutano huu ni muhimu, kwa kuwa utakuwa na faida kubwa kwetu. Na niwaeleze tu, huu mkutano hautakuwa wa kwanza katika diplomasia yetu ya kilimo, bali ni mwendelezo wa mikutano mingine mikubwa itakayoendelea kufungua fursa za kilimo ambazo zitachochea katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tu Niwakaribishe Watanzania wote, niwakaribishe wawekezaji wote katika sekta ya kilimo, niwakaribishe vijana na kina mama, niwakaribishe watafiti. Njooni muhudhurie ili muweze kujionea fursa zilizopo katika uwekezaji wa zao la korosho. Asante.